Bwana Maki Yanga, mambo vipi rafiki yangu?
Safi kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Huu muonekano nimekuona tofauti, ushafuta.
Bado nasubiri kidogo na nikafuturu sasa, muda kufuturu nasubiri azana kidogo.
Vipi lakini maisha yanaenda eh?
Naenda kabisa. Sio maana na mnyonge kwa sababu niko kwenye swaumu. Lazima niwe mnyonge.
Nakuona mnyonge, sijakuzoea hivi kabisa.
Sana, ndo kaida yangu sasa hivi jinsi ilivyo. Tukimaliza hii 30 basi.
Hongera, maana sio kazi ndogo.
Ni kweli. Unajua kujizuia kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio masiala, hujaingiza chochote.
Hapo kujizuia, kuna kujizuia tu kawaida na kule kwa namna nyingine ile.
Mwenyezi Mungu mwenye ni kweli yani. Atakiwa uwe na moyo kweli.
Bwana, umetazama mchezo hapo ndani, umeona ni mchezo wa namna gani Coastal Union jinsi walivyokuja leo hii kuwavaa Young Africans?
Mimi niseme kwamba mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kutokana Coastal Union sio wa kwanza ambaye kucheza na Dar es Salaam Young Africans, ambaye katika mashindano kama haya ambayo ya FA ambayo yanakuwa mashindano magumu, sababu tulicheza fainali ambayo fainali ilifanyika Arusha, ambapo Dar es Salaam Young Africans walipata ushindi wa goli 3 na wao goli 3, tukaenda katika hatua ya matuta. Matokeo yetu ndio kiongozi wetu yule msemaji wetu akafungiwa, mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo niseme mechi ilikuwa ngumu, lakini kutokana na ubora wa kikosi ambacho tulichokuwa nacho sisi Dar es Salaam Young Africans, tumeonyesha uwezo wetu sisi, ambao uwezo kwa vipi? Kwamba uwezo kwamba lazima tupambane, tujue kwamba tupate alama mzuri ya kutuweka kwenye sehemu sahihi, na tumeona leo wachezaji wamejituma na wamefanya vizuri na tumepata ushindi goli 3-1. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji na nipongeze benchi ya ufundi na vile vile niwapongeze na mashabiki takribani kuja kwenye uwanja kuangalia mechi ya leo FA baina Coastal Union na Dar es Salaam Young Africans.
Ni kuna namna ambavyo tunaona Coastal Union walivyokuja kipindi cha kwanza kama walitepeta na mkaweza kutumia nafasi hizo, kipindi cha pili mmeshindwa kuwafunga kabisa. Pengine walikuja wakarudi wakawa sawa, mahali gani labda waliwawini kwa upande gani?
So far baba, nikwambie hivi, narudia tena pale pale kwamba Coast walikuja kwamba unajua Coast kabla hajaingia uwanjani kuna watu ambao wanaweza kuwapa kwamba mbinu kwamba wewe nenda ukashinde. Nani anakuambia kwamba coach na wale watu ambao wale wenzetu walikuwa pembeni kwamba leo ushindi tunaenda kupata. Kwa hiyo nisemee kwamba Coast kweli walikuja na mbinu ambayo mbadala wa kuhitaji kuingia kuvuka kwenye hatua ambayo inafuata. Lakini kwamba tuliangalia kwamba alicheza na sisi tukajua kwamba wapo kwenye sehemu ipi, kwamba mkubwa huwezi ukadhalilika. Kivipi? Kwamba hii ni kombe kubwa, ni kombe la shirikisho barani Afrika ambayo tunaenda kulicheza, ambao tukiingia kwenye hatua hii tukaona kwamba hili kuwazuia hawa kwamba tujipange, tuwe kwenye attention vizuri ili kufika kwenye kiwango fulani ili kupata ushindi. Kweli wachezaji wamejituma, wamejua kwamba hawa tusiwadharau, hawa tusijue kwamba kama wale wenzetu wale Makole FC ambao waliotukimbia kwamba wakajipanga, tukaona vizuri na kweli
Hawajawakimbia.
so far usitaje kwamba huko nimesemea, sasa usitaje huko kule pembeni.
Nilikuwa nakuja huko.
Kwamba wale tukimbia, lakini sisi mambo yakasa. Kwao ni wasifu kwanza Coastal Union kwamba alikuja vizuri, wamejikizi vizuri, kwa sababu kuna mwingine akija hapa anapigwa goli 7, anapigwa goli 6, anapigwa goli 5, anapigwa goli 4. Kwa hiyo Coast niwape pongezi kwamba wamejitahidi na uwezo wao umeonekana kwamba walikuwa kweli walihitaji kuandamana na kufika kwenye hatua fulani, na kweli nimewaona kwamba walihitaji kitu fulani, lakini wameshindikana kutokana na ubora wa kikosi ambacho tulichokuwa nacho Dar es Salaam Young Africans. Na umeona kwamba kipindi cha pili sababu ambazo tulizoziingiza pale, umeona kabisa wachezaji ambao wako kwenye morali mzuri na kutengeneza nafasi nyingi, lakini ndo Mungu alikuwa soa kwetu na kufika kwenye hatua fulani.
Sawa. Sasa Maki, dabi ipo bado
So far mimi unajua siwezi kusema dabi hamna kwa sababu vigezo vipo.
au unaachia uongozi?
Unajua siku zote kwamba wewe umezaliwa kijijini au mimi nimezaliwa kijijini, wewe umezaliwa Dar es Salaam. Unajua wewe kama ukiwa kama ndugu yangu unapotoka kule nje ya kijiji cha Dar es Salaam unatakiwa nipige simu, kaka Maki, mimi nakuja Dar es Salaam, vipi kaka, uko tayari? Mimi nitakujibu njoo. Lakini yeye hatua ambayo alofikia yeye Simba akupiga simu, hajawauliza wale wenyeji kwamba je, nije hapo sehemu hiyo. Yeye amechukua hatua moja kwa moja kwamba amefika mlangoni kwamba mimi naingia kama bounce.
Mnataka alama tatu sasa.
Hatunazihitaji hii alama za kwetu sisi ni sahihi, kwa sababu yule haitaki, yani haikuwa maana kwamba kususa kutoshindwa kuingia pale uwanjani, hakuna sababu yote. Ukisema sababu, hakuna sababu yote kusema kwamba kwa nini Simba ameshindwa kuingia pale uwanjani. Unajua unaposhindwa kuingia pale uwanjani ni sasa umejijengea kwanza heshima yako imepungua katika jamii yako wewe. Wewe ulitakiwa kwanza ufuate matakwa. Unajua unapokuja kufanya sehemu ya mazoezi, kwanza la kwanza ukutane na meneja uwanja, Ukutane na hao ambao walikuwa pembezoni wa viongozi ambao ya ngazi ya juu ya TFF. Lakini wewe usije kighafla ukaja tu from where tu moja kwa moja.
Wao wanasema taarifa walitoa.
Walikuwa taarifa hawajatoa. Taarifa makomando, komando nani?
Makomando wa Yanga ndio
Komando kazi yake ni kulinda, kuangalia usalama. Yule hayupo au yule hahusiki. Sasa wewe tukizungumza mimi na yeye, unajua ukimtaja komando ni sasa unavunja heshima. Heshima kwa zungumza na bodi ya ligi, zungumza na yule meneja uwanja. Ukimzungumzia komando hilo ni kitu ambacho hakipo.
walikuwa wameshakabidhiwa uwanja.
Komando anakabidhiaje uwanja kivipi?
Meneja anasema alikuwa
Meneja kwa nini sasa mbona meneja kazuia uwanja? Mbona akasema jamani nyinyi basi ili lipite, mliobaki mkae nje msubirie. Wakasema wote sisi tunahitajika wote tupite. Ina maana wale walikuwa na vitu vyao, walikuwa na mang'ombe ng'ombe yao, mambuzi mbuzi yao kuingia nao ndani. Kwa ndio kitu ambacho kilichowafedhesha kushindwa. Na mimi nikwambie ndugu mwandishi, kilichowabana zaidi kwamba Simba kutoshinda kuingia uwanjani ni sababu ya kusikia kwamba Aziz Ki alikuwa anaumwa, afu matokeo yake anamwona mtu anapacha, akaona huyu mtu atakuja kutuumiza shemeji yetu, akutuzalilisha. Hicho ndio ambayo niwaambie.
kumbe tishio ni Aziz Ki.
Tishio la Aziz Ki na vile vile kwamba kikosi ambacho cha uhaba ambao tulichokuwa nacho Dar es Salaam Africans ilikuwa ina haja, kwa sababu Yanga alicheza mechi Ijumaa kule Mwanza, Simba alicheza hapa mechi Jumamosi. Sawa. Kwa hiyo kilichomshindwa yeye kutokuja una takribani siku 7 mzima huko nyumbani kwako, una uwezo kwamba nifanye mazoezi, nifanye kitu chochote, ni train. Yaani wewe siku moja tu, yani kwenda kupasha tu, kuangalia tu kidogo msuli kidogo na kupasha, una uwezo hata nyumbani kwako wewe ukafanya hivi, ukaweka saa mambo aka mazingira mazuri, lakini ulilazimisha kuja pale. Ina maana wewe ulikuwa na sababu zako wewe, ule uwanja wewe utakauloge. Sasa sisi ambao tunajifahamu na kujua kipi ambacho kitakachotokea, tutajua hapa kuna 1 2 3. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hivi klabu kama ya Simba inahitajika ambayo ipo kwenye pointi, sababu hawajakizi matakwa ambayo yanafanyika ndani ya ligi yetu. Kwanza wamekosea watu waliotoka mikoani, vile vile wamekosea watu wote, wamekosea jamii yote Afrika nzima wameikosea. Huwezi kushusha mchezo. Angalia wenzao El Merreikh na Zamalek na Al Ahly ilikuwaje?
Lakini wao barua ya kusitisha mchezo ilikuwa haijatoka.
Sawa, ndio hajashusha mchezo kutoka, lakini wale walikuwa wanagombania refari, wanamtaka refari atoke nje, wale wanataka refari awepo ndani. Kwa hiyo wakawa wanashindana shindana. Kwa hiyo kushindana shindana kwa wao ndio kichwa ponza wao yule kupua ponti. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Simba kiukweli ameikosea bodi ya ligi na ameikosea TFF na ameikosea meneja wa uwanja. Huwezi from where kuondoka moja kwa moja. Yanga ana uwanja, Simba ana uwanja. Sisi tuna viwanja vya mazoezi vya Victown, yule ana viwanja Bunju. Hana kiwanja, mimi sina uwanja. Sisi wote ni wageni.
Fuata mpaka Bunju.
Sisi ni wageni. Unaweza ukamfuata, unaweza si mai wako lazima umfuate ujue sababu vipi mai wangu amenikimbia.
Anaendeleaje au? Kwa mtaka ujue anaendeleaje?
Nimjue hatima yake ni ipi. Mai wangu anasema nikufuate, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo niseme kwamba Simba ameikosea bodi ya ligi na amekosea mashabiki wake. Na ndio maana ukiangalia klipu nyingi kwamba Simba analaumiwa kwa sababu gani? Bora uingize timu uwanjani ujue kwamba timu ipo kwenye morali gani. Ndio hicho ambacho tunakizungumza kwamba Simba amekosea jamii yote ya Tanzania na Afrika kiujumla. Watu wamekosea gharama zao mingi. Unaogopa nini? Nini unachogopa wewe?
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana.